Tunawakaribisha wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku mahali popote mlipo, tunawasalimu katika kipindi chetu cha uchambuzi wa siasa, na leo tunaelekea tarafani Fizi tukizungumzia hali ya vita ambavyo sasa ni karibu siku ine, mapambano makubwa yako upande huu kwa kundi ya William Amuri Yakutumba, jemadari mkuu, pamoja na Red Tabara ambao wako wanaendelea kugongwa mizinga na inaonekana ya kwamba hawana nguvu, maana wengi wameshikwa mateka. Na vile vile tutazungumzia siasa ya Kongo kuhusu vita vya mashariki ambavyo vimeonekana sura au taswira si mzuri. Kwa hiyo tunasema unaweza like vipindi vyetu na kutumia hata wengine ili wapate kutekeleza na kusikiliza vizuri uchambuzi wa siasa. Na si mwingine ambao yuko pamoja nani wanamuita ni ndugu Amisi Mwanuke Masa, ambao tayari tunaingia katika vipindi vyetu. Tunasalimu wandugu ambao wako Amerika, wako Australia, wako Europe, wako mahali popote. Na hapo ni sura ya Mheshimiwa Amuri William Yakutumba pamoja na ndugu Amisi ambao picha ni nzuri sana, walikuwa katika mkutano mkuu wa Wazalendo. Vile vile tunapenda kuonesha wazi vita vya mapambano ambavyo hapo ni Mheshimiwa jemadari ambayo jina yake ni Mayele, mwanajeshi kabisa wa damu ambao hapo kabisa ametulia pamoja na ndugu Amisi Mwanuke Masa. Vile vile tunakuwa na picha ya Mheshimiwa Ebu Ela Tresor, huyo hapo ni Rene Itongwa ambao naye ni jemadari, na hapo kabisa amevalia koti nzuri sana na ni jemadari wa vikosi ambavyo wanaendelea kupambana vita huko mashariki mwa Kongo. Baada ya hapo tuko na Tresor Ebu Ela yuko hapo kabisa, ambaye amevalia naye sare ya kijeshi na tunaona ya kwamba mambo ni nyembamba. Wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, angalau tunaonesha picha za majemadari wa Bembe wa tarafa la Fizi, lakini mshangao ni kwamba mpaka sasa vita vya sisi wazalendo inaonekana kwamba siasa imeigeuza upande mwingine, na upande huu wa siasa inaonekana ya kwamba tupende tusipopenda, vita vya wazalendo na Wanyarwanda hawa wanaojiita Wanguminyo, wanaojiita Wanyamulenge, inaonekana ya kwamba vita hivi vimekoma. Sababu gani? Sababu jemadari Amuri Yakutumba sasa iko na pambana na Red Tabara na wamegongwa hawa Warundi na wengi wameshikwa mateka. Sasa mshangao ni kwamba walioshikwa mateka, wa ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, kuko kabila la Wamushi wa Bukavu, yani Wanyabungu, wanaonekana ni wengi katika kundi ya Red Tabara. Kuna Warundi ambao walikuwa kwenye makambi, kambi ya Lusenda, kambi ya Mulongwe, na Warundi wengine walitoka huko Burundi wakaja kama vile ni walimaji, na hawa wote wengine walikuja sababu wachukue makinga wakichukua mizigo. Kuna wale ambao wameshikwa mateka katika kundi ya hawa wa Red Tabara. Vile vile kuna wadugu zetu ambao kila mara tunaposema, na ninalilia sana Mheshimiwa Justin Bitakwira mahali alipo Kinshasa, kwamba kuna walioshikwa Wafuliru ambao wako upande wa Red Tabara, na hivi kwa sasa hivi wako kabisa korokoroni wakifungwa pamoja na jemadari Amuri Yakutumba. Tulijaribu kupeleleza na kusikia kabisa hata sauti zao, tutajaribu kuwaonyesha na mtasikiliza ya kwamba kwa watu wa Red Tabara pana vile vile wa ndugu zetu Wafuliru. Sasa tunajiuliza kwa nini Wafuliru upande mwingine wanasema wao ni wazalendo, wako wanapigania sababu hawa Wanyarwanda wanaojiita Wanyamulenge wasichukue, wasipokonye udongo, lakini kuona tena siasa imepinduka upande wa pili, kuona hakika ya kwamba hawa ndugu zetu Wafuliru upande mwingine kwamba wanajiunga na Red Tabara na wanaendelea kukua pamoja na wao. Vile vile tuwaonyeshe wazi ya kwamba palikuwa mamashini fulani fulani.
Plani za kuchimba dhahabu ambao Wamushi au Wanyabungo pamoja na Wafuliro walikuwa wakisindikiza kuongoza wa Red Tabara vilimani na mambo kadhalika. Vile vile kwa upande wa Red Tabara kuna kuwa Wanyarwanda au Watusi wanaojiita Wanyamulenge ni wengi sana. Kuna wale ambao wameshikwa mateka mpaka sasa upande wa jemadari Amuri William Yakutumba. Wandugu watazamaji, sasa tufanye uchambuzi wa siasa kabla tujaenda huko Nord Kivu na Ituri. Tuchukue kwanza tarafa letu la Fizi kusema kwa nini vita vya Ngumino na hawa wandugu zetu wazalendo hawapigane. Kwa nini? Hiyo ni ulizo kubwa sana. Tangia vita vikome, sasa ni miaka inasonga mbele na siku kwa siku wameteremuka, sasa ni wengi Baraka, na tunajiuliza Baraka hapo sasa inakuwa kama vile headquarter ya wandugu ambao wanajiita wazalendo, wametoka milimani wakishusha vikosi majeshi upande wa Baraka. Sasa wameachia nani milimani? Kuna wale ambao wako upande wa Kaboke, yani sekta ya Tanganyika, wameacha vilima na nani. Kwa hiyo tunapotazama kabisa kimakini ni kwamba wandugu zetu wazalendo na wao vile wanachangia hiyo hali ya vita vipate kuendelea mashariki mwa Kongo. Alafu maulizo yetu ni kwamba je, wanakosa silaha? Je, hawana vyakula? Au ni siasa? Sababu wakati wao walikutana na Baraka pamoja na Mheshimiwa Bitakwira na delegation kubwa ambayo ilitoka Kinshasa pamoja na RAD, walipatana ya kwamba wameingia wote katika kikundi cha RAD, yani wazalendo wala ambao watasapotiwa na serikali ya Kongo. Na tunajua ya kwamba wakati Bertin Bisimwa alisema kiwazi ya kwamba Ngumino ni wa M23 na mapambano makali yako upande wa Nord Kivu, upande wa Rutshuru, kati ya wazalendo na hawa wa M23. Mshangao ni kwamba huko upande wa Fizi hakuna mapambano ya M23 na wazalendo. Sasa tujiulize kwa nini wanaitwa wazalendo? Angalau wao wamejipiga kifua, wamepigana miaka na miaka kabisa, hiyo tunakubali. Walivunja kambi au miji mingi sana ambao Wanyarwanda walikuwa wakidhibiti, walivunja, hiyo ni kweli. Wanahamisha Wanyarwanda wengi kutoka milimani kuteremka upande wa chini, hiyo ni kweli. Lakini sasa hawamalize hivyo vita, na sababu hawamalize, tunakuwa na maswali ya kujiuliza. Au ni kutafuta amani pamoja na Wanyarwanda ili tuishi kwa usalama gisi tulivyokuwa mbele, au wameshindwa na vita kuona kwamba hawatapigana tena, au ni siasa ambao iko inatembea kwa mikono ya wazalendo? Wandugu zetu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, hacha tueleze wazi kinaganaga ni kwamba kuna baadhi ya wazalendo ambao wamejipiga kifua, iwe kwa upande wa Fuliro, iwe kwa upande wa Bembe, kwamba wao ni wazalendo, kumbe wamejiunga tayari na adui. Adui Red Tabara, adui Ngumino. Kuna wale ambao ni wazalendo lakini wanachangia pamoja, wanakula chakula pamoja, na hiyo inasababisha vita visiwe huko juu milimani ili wapate kuteketeza au kumaliza. Kwa hiyo tungependelea kabisa ulaike vipindi vyetu, maana uchambuzi wetu wa siasa unaenda kugonga kabisa ukweli ya kwamba gisi wanavyosema katika lugha ya Kibembe, pala meso pala makulu. Tuone wazalendo wetu hao watoto wetu, iwe Wafuliro iwe Wabembe, tuwatazame kimakini, tutaona ndani mwao kuna wale ambao walishachukua pesa za hawa maadui ili pasiwe vita. Sasa hao waliochukua pesa za maadui ni wale wanarudisha nyuma wale ambao wanaweza jiita wazalendo. Kabla tujamaliza, tunaelekea upande wa Nord Kivu kusema kwamba kwa nini jeshi la Kongo angalau wamoja wako wanajiunga pamoja na wazalendo wakipigana vita. Sasa ulizo letu ni hili, walisema CCLF, yani wasipigane vita tena. Sasa Rwanda haitii, haikubali hiyo CCLF ambao serikali yetu inatii, wenzao hawatii. Sasa ulizo langu ni kwamba Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine atazidi kulialia tu, atazidi kuombaomba watu kusema kwamba Rwanda isimamishe vita, Rwanda watoke. Kwa nini Mambo aliyoyasema ya kwamba ana vijana majeshi ambao tayari kabisa wanaweza kusukuma majeshi ya Rwanda kwenda huko nyuma. Kwa nini hawachukua azimio ya kupambana vita? Katika Nord Kivu, yani jimbo la Nord Kivu linakuwa na tarafa sita, na kwa sasa hawa wauni wa beberu hawa wa M23 tayari walishachukua tarafa ine, kuna baki tarafa mbili, na kuona kwa gisi wanaendelea kuingia wingi na kupigana vita, inaonekana ya kwamba kwa wakati wa CCLF jeshi letu halipigane, kuna miji mingine itakamatiwa na hiyo itakuwa shida, sababu upande wa Nord Kivu ya juu, yani Grand Nord, kuna kuwa hawa ambao wanawaita hawa wandugu ambao ni Waganda ambao walikawia sana na wao walishachukua nao eneo, yani M23 akipatana na ile makundi mengine ya waasi ambao wako Nord Kivu upande wa Grand Nord, yani upande wa Beni, itakuwa ni shida, ni shida, na Kongo yetu upande ule tunaweza kuipoteza. Sasa ulizo ni kwangu na kwako, na kuuliza wewe unaweza kunijibu kwa haraka ya kwamba kwa nini Felix Tshisekedi rais wa Kongo anaendelea kulialia? Kwa nini asilete masilaha upande wa Russia, asiende huko China na kuleta vifaa vikubwa na kugonga hawa Wanyarwanda watoke katika nchi yetu? Ni kwamba siasa ni vigumu, na kwa miaka 3 ambao Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine anaobaki nao ili apate kumaliza mihula yake miwili na aache madaraka kwa mtu mwingine ambaye atachukua, yani ataachia huyo mtu vita. Na wakati Joseph Kabila alipotoka madarakani hakumwachia Felix vita, hakumwachia hata eneo moja ambayo ilikuwa ikishikwa na maadui. Hapana, aliacha Kongo kuwa Kongo mzima na mipaka yake yote. Lakini tatizo ni kwamba inaonekana Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine ataachia yule ambaye atachukua madaraka nyuma yake vita, na hivi vita vitasababisha kabisa kuwa Kongo yetu ukosefu wa amani upande wa mashariki. Wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, tunawaomba ya kwamba mulaike vipindi vyetu na muzidi kuwa pamoja nasi, mkijiabone wengi sana, maana ni kipindi tumerudilia vipindi vyetu vya asili ya siasa, yaani uchambuzi kabisa usiokuwa upande moja. Inaonekana watoto wetu wazalendo wa tarafa la Uvira na tarafa la Fizi tuwashakie, sababu hawapigane tena vita na Ngominyo. Sasa wanaelekea wengine kupigana vita na Red Tabara, angalau Red Tabara anajiunga na Ngominyo, lakini hawavunje hizo ngome za Ngominyo. Kama leo hawa wandugu wakipatana kwa umoja gisi walivyo hapa kabisa kwa upande wa pale Baraka walipokuwa wazalendo wa Uvira na wazalendo wa tarafa la Fizi walisema watagonga adui. Kwa nini hawagonge? Kwa sababu siasa imekwisha pita na kuwagawa. Kwa hiyo vita vya sisi na Wanyarwanda, wandugu watazamaji na wasikilizaji, ni maulizo. Kwa nini havikome? Kwa nini havimaliziki? Je, siasa ni kusema watu wachoke, kutakuwa usalama, watu wapatane, au itabaki hivi mpaka Yesu atakapokuja? Tunashukuru sana wandugu watazamaji na wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, tunawapenda na tunapendelea tena maulizo haya tutayajibu tena kwa kipindi chetu cha kesho. Chao.